Good morning. It is another Monday, another week. Sindio? And hey, brother, there was some time niliongea about kuna hospital si Kenya, especially kama wewe ni mtu a very prominent businessman, wewe sana sana ni judge, magistrate ama something, mtu yote ako kwa judiciary, hata mawakili, kama wewe ni politician, right? There are those people, there are those places kwamba hata ukigonjeka usiende, ama inafaa kuwa a secret mpaka ukitibiwa nobody knows, but inakuwaga ni ngumu because majority of those hospitals zenye hawa wakubwa wao huenda, wakubwa that is in quotes, wao huenda hizo places zinakuwaga na state agencies everywhere. So ndio unapataga like mtu akiwa admitted kwa hizi hospitali, hata mtu wa kwanza kujua anakuwaga ni Cyprian Nyakundi. I'm not saying Cyprian Nyakundi ni kwamba ni state agent, but nakwambia tu kwamba these places, especially those hospitals zote zinakuwaga na state agents na one way or the other. Na ndio unaonaga mara mingi wanauliza, "Oh, huyu alikuwa mgonjwa, mbona hangetibiwa tu hapa sijui Nairobi Hospital ama sijui other hospital, wanaenda nje?" Hizo ndio kuwaga one of the reasons. Na when they want to get rid of you, they use someone so close to you, either bibi yako ama house help ama nini. Unakumbuka Mr. Mapambano, Mapambano, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. That is one of the most Luo politicians actually I miss right now. Huyo jamaa jo alipigwa pishori kwa mayai na mbochi na akasonga hivyo teketeke, right? Unakumbuka kulikuwa na a very one key witness wa ICC, alikuwa anaitwa nani, Musheru ama alikuwa na jina fulani ya Kisapere nimesahau. Yeye ndiye alikuwa the very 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 last, na alikuwa amesaidiaga Mr. Keongo kujaribu ku mess up na witnesses very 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 bad towards the election. Kuna wakati watu walikuwa wanajaribu kupush hiyo story ikuje, hiyo story ya ICC na witness tampering i happen. Sinakumbuka huo ninja alikuwa amejifanya mjanja mbaya sana, hata akuli pali popote, lakini walitumia bibi yake, bibi yake akampiga pishori kwa chakula. Apparently yeye alikula na pia mtoi wao alikula, but wanakuga pia na ka antidote. Mtu huyo akapigwa ka antidote akakuja akasurvive, lakini jamaa akasonga. Babu Owino alisema, na hii kitu narudia every now and then, when you share a meal with the devil, be sure you are the one using the longest fork. Our walking constitution, James Orengo, allegedly saa hii pia ashapigwa pishori. Na nani anafaa kujua? Sijui mbona Orengo hakuwahi jua ama alijua akaignore kwamba once Kaongo spots you as an enemy, anakuwaga so unforgiving, very unforgiving. Hata uchange tact, hata wakati walibeat Orengo to submission, yeye angekaa chini ajue tu vizuri kwamba one or the other they are going to get to me. But again, one of those things zenye unafaa kuavoid kabisa wakati you know you're on the wanted list ni pombe. Pombe inakuwa ni rahisi sana. I don't know, but allegedly our walking constitution, Mr. Orengo, one person who had decided to liberate the Luo Nyanza from the voodooism and backwardness of Mganga Mr. Conman Wash Wash mwenyewe, Baba Fua, one James Orengo is fighting for his life.